Yaani huyu ni kweli mcheshi, lakini ucheshi wa leo umezidi.
Zambe na zambe, tokoli na tokoli. I'm back again.
Simba mweusi, Simba mweusi,
Aliyoficha komando Simba jamaa.
Simba mweusi.
Da, siamini macho yangu kwa hiki ambacho mimi nakiona. Tunaamini kijana akivaa msuli basi ujana umeshampoteza, lakini Moses umeweza kuvaa kanga na binti amevaa kanga, nikiashiria kabisa kinaonyesha mmeshatoka ku tap tap screen. Ni kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Ni kwa nini Moses? Kwa nini?
Zoba, lakini nilikupigia simu nikakueleza juu ya huyu mwanamke, lakini hukutaka kunielewa. Sasa kuhusu hapa tulipofikia, mimi nadhani mwanamke mwenyewe
Mume wangu subiria kwanza. Zoba, mimi nawe tuishakuwa kwenye mahusiano. Niambie ni lini, siku gani na saa ngapi tulikuwa mimi na wewe wapenzi?
We Yuda, ni kwa nini leo unataka kunisaliti mimi Yesu msalabani mara tatu? Ni kwa nini?
Hivi, tuseme basi mimi nilikuwa mpenzi wako. Ulivyoniacha kwenye kile chumba, ukajua kwamba nimekufa ukanikimbia, ni mapenzi gani hayo? Ni mapenzi gani unayokuwa unaongelea hayo? In short, mimi na wewe hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano na haitokaa kuja kutokea. Sasa hivi nipo na mpenzi wangu, nipo ndo mume wangu mtarajiwa ndo huyu hapa.
Lakini Moses,
Kwanza nashukuru sana kwa kuweza kukubali ombi langu la kuomba kuzungumza mimi na wewe faragha, na nikuombe tu kwamba natumia muda mchache sana kwa kukuomba uweze kunisikiliza kile ambacho nachotaka kuzungumza juu yako. Nadhani haunifahamu jina langu ni nani, lakini pia hata mimi sikufahamu jina lako ni nani, ila nakufahamu kama kuna mtu ndani ya moyo wake anakupenda sana na akashindwa kuvumilia, kisha akasema kwamba mimi kuna binti nampenda. Aliweza kukufuata na akakwambia, lakini mwisho wa siku hakuna kilichokuwa kinaendelea. Sasa kuna wakati inamnuia mgumu sana ndani ya nafsi yake, inamfanya anakosa raha. Nikamwambia basi mimi naomba niweze kukutana na huyo binti. Kwa bahati nzuri binti mwenyewe ni wewe, lakini kaka mwenyewe ni yule pale handsome. Aliponiambia kuwa anakupenda, basi nikasema kuna haja ya kukutana naye na kumwambia, pengine wewe haukuwa na maelezo mazuri ya kumuelezea, mimi nitamuelezea vizuri, kwa sababu hata swala zima la ndoa kuna kuwaga na mshenga ili aweze kulainisha familia ile na ndoa iweze kufanikiwa. Kwa hiyo mimi nacheza kama mshenga katika hilo eneo.
Mimi wewe umenitoa kule mkuku mkuku, wewe umeniitia nini? Mimi sijamaliza hata kunywa kinibu umeniita. Ah, wewe naye unazingusha haribuni.
Kwanza nitangulize samahani ndugu yangu Bwana Maganga kwa kuachisha kunywa kinibu kwa ajili ya kuja kunisikiliza mimi. Kipindi ambacho nimetoka safari yangu ya mbali, huwezi kuamini, nilimuona Moses amenikosea sana, amenikosea pakubwa sana ndugu yangu Moses.
Sasa kosa gani alilokukosea? Niambie.
Sawa, nitakwambia tu, nafikiri nitamwambia nani kama sio wewe kunisaidia. Yaani sijui hata nianzie wapi, sijui.
Anzia hapo hapo ulipoishia, twende na muda. Wazungu wanasema let's go with time.
Yaani ukweli ni kwamba nilimkuta mimi Moses akiwa anatoka bafuni na mwanamke wangu, yaani akili yangu moja kwa moja ilinipeleka tayari wamesha tap tap screen.
La haula la kwacha. Du dunia. Da kugumu kweli. We, unasema kweli?
Manake kwanza hapo ncheke. Yaani kakaangu, mimi ulivyoniita hapa, nikajua leo nimepata bonge la zali, nimepata bonge la handsome. He, kumbe unakuja kunihadisia stori za huyu mpuuzi. Alafu pia mimi huyu nilishamwambia kuwa simtaki. Kwa nini ananing'ang'ania? Mimi mtoto mzuri bwana, sihitaji mwanaume asiyekuwa na hela, mwanaume baili. Ngoja nikwambie kitu. Siku moja mimi nimepanda, kaniita huyu, nimepanda boda, nikafunga safari huu mpaka nyumbani kwake. Nimefika nyumbani kwake, niko namwambia njoo lipa hela ya boda. Eti ananiambiaje? He, si ulipe wewe. Yaani mimi nitoe hela yangu nimlipe boda, akati yeye ndo kaniita. Hivi inawezekana kweli kakaangu?
Kiukweli hapo alikosea. Yeah, hapo alikosea. Sasa kipindi hicho nadhani alikuwa hana elimu ya mahusiano, kwa sababu na mimi nimepanga katika nyumba yeye aliyopanga, naamini kabisa amempata mwalimu wa mahusiano. Na nikuombe tu kwamba endapo atakapokuwa amekaa na mimi karibu na kumpa elimu yangu, utafurahia penzi ambayo utakalolipata.
Huyu jamaa mbaya, huyu jamaa anapenda wanawake huyu. Mwenyewe siku zote umeniacha naye mle ndani tumelala naye hadi asubuhi. Nilipata wasiwasi. Usiku nasikia kana guswa guswa. Ila mimi kilichonisaidia kuna password nishaziweka huko. Malinda nialinde miaka yote aje aniharibie. Nilikaza. Usikubali kaka. Paa juu chini kamchukue demu wako.
Unaweza ukajiuliza Zoba ndio huyu huyu ambaye ameweza kumwachia Moses mwanamke wake, lakini kuna wakati fahamu kuna ubinadamu. Sawa, jinsi ambavyo nimeishi na Moses siwezi kumzuru.
Sasa wewe kalia hayo hayo, ndugu yako wa karibu, ndugu yako wa karibu, huo huo ukaribu huko kwa na mpyempya mkeo. Kaka chukua panga, chukua kisu, nenda kamtie mbisu wa shingo Moze, koromeo litoke we. Sasa kakaangu wewe utaishije? Wako kukabako utautoa kwa nani? Usikubali kaka, nakushauri. Au twende chini na mizuka.
Kwa hiyo unataka kuniambia nikatumie njia ya simultaneous equation, si ndio?
Kapige, chukua panga, kata mkono, ukitoka kachemshe supu kunywa.
Okay.
Eh.
Nimeipenda hiyo.
Wewe che, wewe mtu achukue demu wako afu ufanye vipi? Shida sabuni zishamwasi. Unataka kumwachia demu wako?
Kama ulitumia muda wako kutoka nyumbani na kuelekea mpaka kwake, basi moyo wako ulikuwa ukimpenda, ila ulikwazika tu kwa sababu alikuwa hataki kulipa hela ya usafiri. Nikuombe basi rudisha nyuma, alafu futa yale ya nyuma, huku ukiangalia mbele, fata mstari ulionyooka. Kiufupi tu nikuombe, hebu mpe nafasi nyingine. Mimi naamini kabisa atabadilika na hatakuwa mwanamume ambao wewe unamhitaji.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini ngoja kwanza nirudi nyumbani nifanye mpango wa kuachana na yule chapombe wangu. Nipe kama wiki 2 hivi. Utakuja kuniona naye.
Haina shida, lakini ni mbali sana kwa sababu tunategemea siku moja tutoke twende bichi wote tukafurahi, umuone na mimi mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano jinsi tunavyofurahia mahusiano yetu. Yaani hebu ujaribu kuangalia ili kama ikiwezekana ipungue baada ya wiki 2, basi itoke pale wiki iwe siku 2.
Tumeingiliwa sio kimwili, kiroho. Huyu.
Ndugu yangu,
Yaani ukitaka nikuvunjie heshima siku ya leo Moses, subutu kunizuia.
Nisimchukue Mamilo.
Basi sawa, nimekuelewa.
Asante sana.
Kuwa na subira.
Asante. Sijui unatumiaga bia?
Haya, sawa. Eh.
Basi sawa, jioni nadhani atakupigia simu, tutakaa sehemu kwa ajili ya kufurahi.
Haya, sawa, nimekuelewa.
Haya.
Haya.
Ah, kwisha habari yake. Ah, nikwambie tu kwamba kuna wakati lazima upate elimu ya mahusiano ili uweze kujua kuongea na mwanamke vizuri zaidi, mwanamke akawa rahisi kukuelewa.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Ha? Unajitambua? Unazo akili? Unajiona uko sawa mwenyewe, unakaa unaongea maneno, unaona unafurahi, unajishikashika vidole kama ndio unatongozwa. Kaka asante. Awe unajua kumfanya mtu adhalilike. Naonekana kituko mie na ananisema mbele ya kwako wewe unafurahi mwenyewe, unajiona wewe shababi, unajiona mwenyewe unarekebisha, kumbe ndo unaharibu kabisa yani.
Jirani, mbona nilikuwa upande wako?
Nakwambia kabisa, yani ukishaona mataa kijani yamewaka mzee, yani imeruhusu kwamba msafara uende mbele na hakuna maelezo.
Okay. Uzuri ni kwamba kilichokufanya ukamwacha ndani kwangu ndio kimemkuta sasa hivi. Amezimia kama jinsi alivyozimia ulivyokuwa naye. Unaweza ukamchukua.
Sasa sema amezimia, alafu nichukue pila nidondokee. Nakwambia mzee, ina maana nashindwa hata kumsaidia, si ndio?
Tena nimeongea maneno mazuri sana ambayo yanavutia kwako, na mpaka anaondoka hapa anasema kwamba yuko tayari tutoke wote sisi, mimi na wewe na yeye usiku. Maana yake ni tayari unarahisishwa hapo, lakini mwisho wa siku ametoa wiki 2 za majibu ya kusema kwamba atakuja kwenye mahusiano yako, na mimi nikamuomba ziwe siku 2. Unataka niseme kitu gani? Mtoto ameelewa, amekuelewa zaidi.
Mie amenielewa.
Ehe.
Unavonzalilisha kwamba bwana umemwona ule pale ule ajitambui, sijui ajielewi, yule anaonekana kituko, yani mwenyewe unasikia raha, yani unasikia burudani.
Umesikia? Umesikia?
Kila kukicha vurugu mechi, nikiomba mechi sipewi, mala Simba anacheza kirudi amechoka, nikiomba mechi sipewi, kula na kula na tena na shiba, nikiomba mechi sipewi, kosa sijui kuzaa naye mpaka najuta kutana naye, utamu anampa ila chana naye,
We vipi? Anaumwa?
Mama, mengine hayakuhusu. Sio kila jambo lazima likuhusu. Hebu punguza kimuhemuhe.
Ha? Wewe usiniletee uvilagizi wewe. Kama mngefanyia mbinguni ningekuwa siyajui. Mmeyafanyia duniani tena katika uwanja wangu unaniambia yanihusu? Wewe una uchizi wewe. Na kama unanificha kitu nitajua tu. Eti hayanihusu. Ikitokea kesi wewe ndo mwenye kesi, lakini mimi ndo shahidi namba moja. Kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba, lazima yanihusu. Na nitajua tu. Unanijua vizuri tu. Unafikiri mimi najaba kukalia kimya? Ngoja tuone. Acha inyeshe tuone patapovuja.
Mwanamke anahitaji mwanamume mwenye busara, hekima na wenye utambuzi kwenye akili yake.
Sio kwa yule yule tamaa, wanawake naweke tamaa, ndio maana kai na watu.
Umesikia? Mwanaume kama wewe hakuna mwanamke anaweza kuishi na wewe kwa sababu sio muelewa. Ila ukibadilika katika uelewa wako utampata yule binti.
Kila kukicha vurugu mechi, nikiomba mechi sipewi, mala Simba anacheza kirudi amechoka, nikiomba mechi sipewi, kula na kula na tena na shiba, nikiomba mechi sipewi, kosa sijui kuzaa naye mpaka najuta kutana naye, utamu anampelekana naye, wai nikiomba mechi sipewi, nikimfukuza hata kuondoka.
Familia hapo hapo nimeshaingia, nipo hapa uliponielekeza. 45 Chapkwa.
Baba ni hapa mjubaru bakingana nini hapa. Hii ni hapa sasa, niambie babra, kwanza samahani. Samahani sana kwa kukuweka. Nimekuweka muda mrefu. Samahani sana ise baba. Eh, vipi huko yenyewe babra?
Mbona umeumia? Ni kitu gani ambacho kimekusibu mpaka umekuwa hivyo mwanetu?
Ujoje umri? Kuna mchizi boti mmoja aliniletea usela. Kaniletea usela 62 namba. Uchekelea maovu. Wakati mimi yenyewe ni 32 namba, lakini upande wa pili ni minuno. Ila kaniletea uzaidi yake yani, kajiona ndo ile kama kashamaliza. Kanisa bwana gongo, akachukua mali zangu akachecha.
Babangu amerudi. Na kiukweli sikutaka kuwaficha kitu chochote kuhusu mimi na wewe. Kwa hiyo nimeweka wazi kuhusu mahusiano yangu mimi na wewe. Na wamekuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kukuona. Lakini nina pati ya siku ya kuzaliwa kwangu. Kwa hiyo nimependekeza siku hiyo ya pati yangu nitakutambulisha kwa wazazi wangu wakujue.
Batuli, hivi unafikiriaga? Mbona unanishtukiza sana? Tambua kwamba mimi ni mtu ambaye na shughuli zangu nyingine, na kuna wakati unaweza ukafanya kitu mpaka mwenyewe nasema ah, inakuwaje huyu? Kwa nini usingeniambia kabla? Yaani mpaka unakuja kuniambia kesho kutwa. Alafu mbona imekuwa haraka sana, unakwenda kwa wazazi tena kwenda kuwafahamisha. Ni kitu ambacho umekurupuka sana hiko.
Ndio maana huwa sipendi kuja kuishi huku mjini, kwa sababu kuna watu bado wana usela wa zamani, usela wa kitoto, usela wa kuibiana, usela wa kukabana. Nimefanya maamuzi ni kwa sababu tu ulinipigia simu niweze kufika. Ni nani huyo ambaye amekupiga na kukuumiza kiasi hiko?
Hizi wote mmoja tu hivi. Yaani ukimwangalia yenyewe hata mkononi hapa hajai. Wanamuita Zoba.
Zoba? Zoba wanamuitaga Machete?
Ah. Babrai, umemjuaje mzee baba? Mbona ndio huyo huyo?
Huyo jamaa ni rafiki yangu, na usiku wa jana tu ndio ametoka nyumbani kwangu Mtwara Kusini milimani juu huko. Na hata hivyo aliniambia kuwa ana msala, ndio maana akakimbilia kwangu. Anasema sijui kuna demu sijui alimuokota, alafu yule demu akafa geto.
Kumbe jamaa ana makisi mpaka ya kuua. Tuachane na hiyo mambo. Sema nini? Hapo wenyewe hapo ulipo niambia kwamba ulikuwa naye magetoni. Hapo sasa umenipa mshawasho aisee, nikatamani hata siku hiyo ningekuwepo hapo. Tuachane na hayo mambo. Hapo yenyewe tajaza nzi. Hiyo story utaenda kunipa geto. Na hiyo kuhusu mambo mengine hii ni magetoni utaenda kunielezea kila kitu ukitulia. Hapa yenyewe mambo yasiyakuwa wembele wambala. Tufanye tu maskorodinyo tuingie mtaani magetoni.
Kwa nini mapema tu? Umeniamini vipi sasa? Mapema tu unataka kwenda kuambia wazazi tena. Alafu na mimi nakwenda kujitambulisha kabisa kweli mimi nina mahusiano na wewe. Ukizingatia mimi maisha yangu nayajua mwenyewe, sina kazi sasa hivi. Napata pata mavazi ya kwenda kujitambulisha kwa wakwe. Na unafahamu vizuri tu familia yenu ya kitajiri. Navaa nguo gani mimi za kwenda kuonesha kwamba mimi kweli? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kila siku surprise, surprise gani hizi?
Baby, kuhusiana na mavazi mimi nitakununulia, hilo wala halina shida. Alafu kumbuka kuwa mie sio muuni na sitaki tu tuishie kuchezeana. Kwa hiyo ndio maana nafanya yote haya. Lakini mbona kama yani hauko lazima na hiki ambacho nakwambia?
Ah, hapana. Si kama labda pengine nakupinga kile ambacho unaniambia, lakini kuna muda wa kuelekezana, hasa sisi ambao tuko katika mahusiano. Usinifanyie surprise kila siku, unanielewa? Sijui, ndio maana nimekwambia kwamba basi sawa, mimi nitakujibu kesho. Nitakujibu kesho kama nitakuwepo kwenye hiyo party ama ni vipi.
Hapana, yani kwa hivi vitu ambavyo unavifanya kuna muda mwingine mpaka nahisi huenda una mtu.